Aweze kuwa amesogea mbele kidogo, lakini wale ambao watakaopokea mwili wa mpendwa wetu wao watakuja nyuma yake. Lakini niombe pia vijana tunaendelea kuonyesha ushirikiano wakati wa kuweza kupokea mwili wa dada Agnes ndani ya familia. Bado wazazi wanaendelea kutusihi na kutuomba ile faraja ya kweli ndani ya familia, wakati ambapo tupo kwenye hatua hii ambayo ni ngumu mno, hatua ya kuweza kupokea mwili wa mpendwa wetu ndani ya familia hii, hatua ambayo inatuhitaji tuendelee kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio wa pekee anayeweza kutuongoza katika utaratibu huu mgumu wa kumsindikiza mpendwa wetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Basi studio, wakati ambapo vijana wanashirikiana na wanafamilia kupokea mwili wa mpendwa wetu, niombe uendelee kubaki hewani taratibu kwa nyimbo ambazo ni za kumwinua Mwenyezi Mungu wakati ambapo zoezi hili linaendelea. Nitaomba tuliovaa kofia kichwani tunaweza tukazivua kofia zetu, lakini pia tutakwenda kusimama juu kwa namna ya kuheshimu mwili wa dada Agnes tunapopokea ndani ya familia. Na niombe tuliobeba ule mwili tunatembea taratibu nyuma ya aliyebeba msalaba pamoja na picha tunapojongea ndani ya familia tukiwa tumebeba mwili wa dada Agnes.
Tu bali kuendelea kuleta ule moyo wa matumaini kwa baba yake mpendwa Baba August Mushi pamoja na Mama Maria. Kwa hiyo niendelee kuwasihi na kuwaomba waombolezaji. Mwili wa mpendwa wetu tayari umekwisha kupelekwa
Watulize. Waache watanyamaza wenyewe tu hao. Watanyamaza wenyewe, wewe waache.
Subiri kidogo. Nyewe mama, asanteni. Asanteni. Sasa hebu mnaweza kunisubiri kidogo mkanisikiliza. Sasa niwashukuru kidogo kwanza, mmefanya jambo hili nzito kwa ajili ya mpendwa wetu. Niwaombe kidogo mtulie kidogo. Sawa sawa,
Ameteseka sana jamani.
mnaweza kunyamaza kidogo
Ameteseka. Jamani, mama wangu jamani.
ambapo hapo kwenye kunyamaza kidogo ndio niwaambie ina maana asanteni na kutushughulie, maana sisi tumetokea Dar es Salaam.
Asante Bado niendelee kuwasihi kwamba wanafamilia pamoja na walioalikwa waendelee kusogea taratibu, lakini kuwakumbusha wanafamilia
Sasa niwaombe kidogo mnyamaze kidogo. Nani nyewe dada, nawaombeni msamaha kidogo,
familia ya kwamba maombolezo hayapiti katika maombolezo ya mataifa, bali maombolezo ya Wakristo ni kuanzia mstari
yaani dakika mbili, dakika mbili.
Umewatia nani watoto?
Mwisho
Ulikuwa unateseka sana watoto jamani.
familia
Na umewacha.
Ngoja niwaombe kwanza kidogo,
au
ngoja niwaombe kwanza kidogo. Huyu dada yetu alikuwa ni mpendwa sana, lakini niwaombe hata wadada watu.
Beti njoo. Njoo kwambie. Njoo Beti.
Sitimizi sheria nijapofanya bidii, nikilia na kudhi, hayaishi makosa zote. Sitimizi sheria nijapofanya bidii, nikilia na kudhi.
Asante studio.
Sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Kando ya maji ya utulivu uniongoza, katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji. Bwana, meza mbele yangu, machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika, kinafurika. Kitu katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu ufufuko na uzima, asema Bwana. Yeye aniaminiye mimi hatakufa kabisa hata milele.
Poleni sana wapendwa. Wakati nilipata taarifa kuhusu kifo cha huyu dada Agnes Augusti, sisi kule parokiani tulianza kusali kila siku wakati wa masifu ya jioni kwamba Mungu atupe moyo wa huruma. Na najua kwamba kipindi hiki ni kigumu, kigumu sana. Lakini wapendwa, wakati tupo mbele ya altare ya Mwenyezi Mungu, tutafakari juu ya neno lake Mwenyezi Mungu. Nilianza kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu kutoka juzi. Nihubiri nini? Nihubiri nini?
Wakati nilikuwa mbele ya Ekaristi Takatifu, nilianza kusoma Biblia Takatifu. Nilianza kusoma kitabu cha Ayubu. Wapendwa, kitabu cha Ayubu sura ya kwanza aya ya kwanza inaanza kama hivi: Palikuwa na mtu mmoja nchini Usi aitwaye Yobu. Mtu huyu alikuwa mwema na mnyofu, mtu mcha Mungu na mwenye kuepukana na uovu. Na Mungu aliniambia kuendelea kusoma. Wakati niliendelea kusoma, nilisoma kwamba wakati wa maisha wake Ayubu alipata shida mbalimbali. Mke wake na watoto wake, marafiki zake, wote walimwacha Ayubu. Ayubu alikuwa peke yake, peke yake na Mungu. Wakati alikuwa peke yake na Mungu, alianza kumuuliza Mungu maswali mengi. Alimuuliza Mungu, kwa nini hivi? Mimi nilikuwa mtu mzuri, nilikutii katika maisha yangu, kwa kila jambo nilikuwa mtu mzuri, na kwa nini kama hivi katika maisha yangu? Mimi naumwa sana, mimi na maumivu makali katika maisha yangu, kwa nini kama hivi? Mungu wangu unijibu, Mungu wangu unijibu. Lakini wapendwa, tukiendelea kusoma kitabu cha Ayubu, Mungu anakaa kimya. Mungu anakaa kimya mpaka mwisho wa kitabu cha Ayubu. Lakini wapendwa, wakati tunafika aya ya 40, sura ya 40 aya ya kwanza, sura ya 40 aya ya kwanza, Mungu anaanza kumjibu Ayubu. Ayubu katika maisha yake alimuuliza Mungu, kwa nini mimi na shida kama hivi? Nalia kila siku, kwa nini kama hivi? Na sura ya 40 Mungu alianza kumjibu Ayubu. Anasema Mwenyezi Mungu, sura ya 40 aya ya kwanza hadi 3. Mwenyezi Mungu akaendelea kumwambia Yobu, je, wewe mwenye kuchunguza makosa utashindana na Mungu mwenye nguvu? Wewe unayebishana nami Mungu, basi jibu mambo hayo. Aya ya 3. Kisha Yobu akamjibu Mwenyezi Mungu. Kisha Yobu akamjibu Mwenyezi Mungu, mimi sifai kitu, nitakujibu nini? Mimi sifai kitu, nitakujibu nini? Anaendelea kusema, na ufungua mdomo wangu, na ufungua mdomo wangu, naweka mkono wangu kinywani pangu. Tumsifu Yesu Kristo. Mikononi mwako naiweka roho yangu. Mungu Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha sema hayo, akakataa roho. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, katika maisha yetu pia kuna tukio itakuja ghafla, na sisi tunataka kupitia kila tukio. Kama Yesu alisema, Hata sisi pia tunataka kusema, Mungu Baba, naiweka roho yake Agnes Augusti katika mikononi mwako. Na bila shaka anaingia mbinguni pamoja na Mungu. Wapendwa, Katekisimu ya Kanisa Katoliki kinatufundisha kwamba Katekisimu ya Kanisa Katoliki aya 1012, kifo ni safari ya mwisho ya mwanadamu hapa duniani. Na Mtakatifu Teresia wa Avila anatufundisha kwamba nataka kumwona Mungu, nataka kumwona Mungu, na ili kumwona Mungu lazima kufa. Yeye anaendelea kusema, sifi naingia katika uzima, sifi naendelea katika uzima. Wapendwa, kwa sababu hiyo kwenye liturjia ya mazishi tunasali kwamba E Bwana, uzima wa waamini wako hauondolewi, ila unaugeuza tu. Nao makao ya hapa duniani yakisha bomolewa, tunapata makao ya milele mbinguni. Wapendwa, sisi sote tunaelekea mbinguni. Tupo hapa safarini kwa muda mfupi tu, na tunataka kuelekea mbinguni. Katika Injili ya leo pia tulisikia, heri wenye moyo safi, wao watamwona Mungu. Tumuombe Mungu, Mungu ampe Agnes furaha ya milele, raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Wapendwa, katika tukio hili kuna jambo moja pia. Sasa hivi familia ya Agnes Augusti wanajua maumivu makali ya kumpoteza mtu katika familia yao. Tujaribu kuishi pamoja na neno lake. Tusiwe watu kusababisha maumivu ya maisha ya mtu mwingine. Kila mtu ni bustani fulani. Kila mtu ni bustani fulani. Tusiharibu bustani ya mtu mwingine. Mungu alitupa maisha. Tuishi kadiri ya neno lake. Na wakati tunaishi kadiri ya neno lake, tunaweza kumwona Mungu. Katika ibada hii tumuombe Mungu, Mungu atupe nguvu, imani kuu kupokea msiba huu. Mungu ametoa, Mungu ametoa. Jina la Mungu lihimidiwe. Tusimame, tufunge macho, funge mkono. Tumuombe Mungu huruma yake katika maisha yetu. Tuwaombea kwa ajili ya familia ya watoto. Kipindi hiki ni kigumu sana. Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Twakuomba mweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu ndugu yetu aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu.
Tutaitika, twakuomba utusikie.
Alianzisha katika ubatizo. Tuombe. Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote na maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Uandike ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekomboa kwa ishara hii. Upumzike kwa amani.
Naomba tuwape nafasi waweze kumsindikiza mtoto wao mpendwa kwa udongo. Na nyuma yake ni watoto wa marehemu Rose, Queen pamoja na Riley. Naomba tuwape watoto wa marehemu njia waweze kupita, tukianza na Rose, Queen pamoja na Riley.